Hali gani mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nitumie fursa hii kukukaribisha leo tena katika kipindi cha Funguo za Matumaini, mahali pekee ambapo tunajifunza jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato wanavyoamini. Mimi ni Benson Joseph, niko na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye ndiye mchambuzi wa mada zetu mbalimbali. Leo tutakuwa tukiangazia pambano kuu, lakini tutajikita zaidi kuangalia uasi na uovu ulivyozuka katikati ya uhuru na uchaguzi. Kwa hiyo nikutake ya kwamba usiondoke kando ya runinga yako ili upate kutambua na kuelewa vile mchungaji Enos Mwakalindile atakavyokuwa akichambua mada hizi. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, nimkaribishe mchungaji Enos Mwakalindile atufungulie kwa ombi. Karibu Pastor.
Asante. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetupatia nafasi tena ya kutuongezea maarifa, maarifa ya wokovu. Fungua macho yetu tuweze kujua kwa undani pambano linalotuhusu, tukashiriki ushindi ambao Yesu anawapatia wote wanaomwamini. Ndivyo tunavyoomba tunapoanza kujifunza katika kipindi hiki, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji Enos Mwakalindile. Ninafurahi tena leo kuwa pamoja nawe.
Asante sana, asante sana. Amina.
Kama utakuwa unakumbuka kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumza habari ya pambano kuu,
Naam.
na tukazungumza tukiangalia mazingira yaliyopelekea hili pambano kuanza, lakini tukaangalia jinsi Mungu alivyoruhusu.
Naam. Naam.
Sasa tukabakiza kipengele kidogo ambacho nataka leo tuzungumzie ama tukieleze kabla ya kwenda kwenye mada yetu husika ama kipengele ambacho tutajikita siku ya leo. Tulikuwa tunazungumza habari ya kwamba ikiwa Mungu aliruhusu haya mambo yote yakatokea, je, yeye ni mwema?
Anabaki kuwa mwema?
Anabaki kuwa mwema pamoja na haya mambo yote ambayo yametokea, ambayo tunayaona kabisa kwamba si mazuri kwetu katika hali tu ya kibinadamu. Matatizo yamekuwa mengi na vitu kama hivyo. Sasa je, bado anabaki kuwa mwema pamoja na haya yote yaliyotokea?
Asante sana. Kama nilivyozungumza ni kwamba uwema wa Mungu ulimponza.
Ndio.
Uwema wa Mungu ulimponza. Kadri tutakavyo, kama nilivyoahidi kipindi kilichopita, somo la leo tutaona jinsi upendo wa Mungu wenyewe, upendo wa Mungu unaotaka wapendwa wawe huru kupokea na kurudisha upendo wanaoonyeshwa.
Ndio.
Huo upendo ndio ambao ulimweka mahali hapo aanze kuonekana kama anavyoonekana. Unapouliza swali, hivi kweli anaweza kuwa mwema kweli? Akaachia. Ameachia kwa sababu kuna kitu kinaitwa uhuru. Uhuru. Hebu tuongee habari ya uhuru. Tunaposema pambano kuu kati ya uasi na uovu dhidi ya uhuru na uchaguzi, tunazungumzia habari ya mazingira ambayo usingetarajia uasi utokee, mahali ambapo kuna uhuru kabisa, mahali ambapo kuna uhuru.
Ndio.
Utakumbuka hapa juzi nchi ya Libya ilitokewa na mapinduzi. Lakini nchi ya Libya watu walikuwa wanasikitika, ilikuwaje zile picha tulizoziona kwenye zilikuwa naonyeshwa na BBC na vyombo vya magharibi, ikionyesha wananchi wameinuka dhidi ya kiongozi wao ambaye alionekana amewapatia uhuru. Vijana kama, najua wewe umeshaoa tayari, lakini pungufu yako kidogo, walikuwa wanaweza wakifika umri wa kuoa wanapewa mahali na serikali inakuwa inaendeshwa na Gaddafi.
Ndio.
Mazingira huu iliwezekanaje wakaingia barabarani wakimwasi?
Ndio.
Uhuru. Uhuru. Sasa Mungu ni zaidi ya Gaddafi. Mungu ni Mungu wa upendo ambaye alipendelea aliowaumba wawe huru aidha kumwabudu au kutomwabudu, kumpenda au kutompenda, kumsifu au kumkashifu. Mungu Alipanda uhuru wenye uwezekano wa kutumiwa vibaya.
Mm.
Bado tuko kwenye ule mfano wa Yesu alipofananisha kwamba ufalme wa Mungu umefanana na mkulima aliyepanda shamba ngano, lakini adui akaja akapanda magugu, na baadaye yakaonekana magugu na ngano vimekuwa pamoja vinafanana, lakini mwishoni vikaja kutofautishwa.
Mm.
Sasa Mungu alipanda, ila alipanda mema, aliachia nafasi.
Mm.
Hiyo nafasi ambayo magugu yalikuja yakaota au ubaya ulikuja kutokea, tunaweza kusema ile nafasi ndio uhuru.
Ndio. Mm.
Uhuru. Mungu alimuumba malaika kwa mfano mzuri kabisa, mwenye uwezekano wa kuwa mbaya.
Mm. Ndio.
Ezekiel 28 mstari 12 anasema, mwanadamu umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Niko 12 pale.
Mm.
Twende kwenye kitabu kidogo.
Ndio.
Umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, mwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima, ukamilifu wa uzuri. Sasa hapa anazungumzia habari ya mfalme ambaye alikuwa anajulikana kama Tiro, lakini maelezo yanayoendelea utaona anayezungumziwa ni zaidi ya mfalme wa kibinadamu wa Tiro.
Mm. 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 Huyu Bwana Tiro. Mm. Ndio.
Hapa anamzungumzia malaika mwenye uzuri aliyegeuka kuwa mbaya. Tunaendelea fungu la 13. Ulikuwa ndani ya Edeni.
Mm.
Huyu sio mfalme wa Tiro tena.
Ndio.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Mm.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na zabaradi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Hata kama uelewe, yani haya ni mawe ya thamani, rangi rangi mbalimbali.
Ndio.
Anasema yani ulikuwa umepambwa, eh? Kazi ya matari yako na filimbi zilikuwa ndani yako. Leo mnaita piano, sijui mnaita nini, hivyo vifaa vya muziki.
Mm.
Anasema vilikuwa ndani yako, eh?
Mm.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi. Sasa Isaya 66 inazungumzia habari ya makerubi. Hao ni malaika wanaokizunguka kiti cha enzi cha Mungu wakiimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema wewe ulikuwa kerubi wenye kutiwa mafuta afunika. Lugha ya kutiwa mafuta ni zile nafasi ambazo ni za heshima sana katika Israeli za watu waliotiwa mafuta ni kama mfalme au kuhani.
Mm.
Anasema ulikuwa umetiwa mafuta kabisa, akisi ya ukamilifu, uzuri, afu umeheshimiwa na Mungu kabisa, umepakwa mafuta, ndivyo ulivyokuwa.
Mm.
Anasema nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Of course ukisoma vizuri Mwanzo sura ya pili pale utaona mlima Edeni ni kama mlima mtakatifu wa Mungu, kwa sababu tunajua mito inatoka milimani, eh?
Mm. Ndio.
Na ile Edeni ilikuwa imewekwa katikati ya eneo ambalo mito ilikuwa inatoka inatiririsha karibu sehemu kuu tatu, minne.
Ile mito minne ile. Mm.
Sasa anasema ulikuwa juu ya huo mlima. Ametaja tayari Edeni hapa, ametaja kwa jina bustani ya Mungu. Mlima ndio huo mlima mtakatifu, mahali ambapo tungesema mbingu na nchi vilikuwa vimeumana pale, vimeshikana.
Mm. Mm.
Anasema ulikuwa pale, ulikuwa umeheshimiwa sana Mungu.
Mm.
Anasema umetembea huku na huko na huko kati ya mawe ya moto. 15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Mm.
Yani aliumbwa mzuri vizuri mpaka uovu ulipoonekana. Ndio maana nikasema tutumie lugha, uovu ulizuka, haukusababishwa.
Ndio.
Mpaka uovu ulipoonekana. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako.
Mm.
Kadri ulivyokuwa umefanikiwa, ya uchuuzi, ya biashara, kadri ulivyokuwa umefanikiwa umekuwa mzuri, kumbe kile ule uzuri ukakujaza sasa ujinga, kiburi, eh?
Mm. Mm.
Alafu nao anasema nao umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Ilikuwaje akawa tena mbaya?
Sasa nataka
Uovu ulionekana ndani yake.
najua tumemtazama huyu malaika jinsi alivyoumbwa kwa uzuri kabisa na jinsi ambavyo Mungu hakukosea, kazi yake ilikuwa njema. Lakini tunazungumza habari ya pambano kuu. Nataka kabla na tumejaribu kugusagusa mazingira yaliyopelekea Anasema kwamba hakukuwa na chanzo ila mambo yalitokea, iliibuka ndani yake huu uasi. Sasa tunazungumza pambano kuu ambalo si la mwili na damu, ni mambo ya kiroho haya. Nataka utuweke katika huo muktadha ili uweze kupambanua haya maneno manne: uasi na uovu, uhuru na uchaguzi. Kwa sababu ndio hapo tunajikita sana leo. Sasa nataka uyapambanue katika muktadha wa pambano kuu.
Wema wa Mungu kwa kawaida ulitakiwa uite kutoka kwetu sifa na shukurani. Asante Mungu. Malaika kama huyu aliyepambwa namna, alipendelewa sana na Mungu, alitakiwa aitikiaje uzuri wa Mungu aliopewa? Kwa utiifu, sifa, unyenyekevu, shukrani.
Ndio.
Amsifu Mungu, amtangaze Mungu aliyemwonyesha uzuri namna hiyo, aliyempatia uzuri mkubwa namna hiyo. Lakini uovu kaonekana ndani yake. Kwa lugha nyingine, kiumbe hiki hakikutumia uzuri aliopewa vizuri, badala yake uovu kaonekana ndani yake.
Ndio.
Mungu hakuumba uovu. Uovu ulionekanaje? Anasema wachuuzi, amezungumza pale, anasema wachuuzi, anasema kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako. Hivi unajua bwana nani, wewe si ni mtangazaji, ni mtu wa video. Watu wakianza kusifia hapa, wewe unafanya vizuri sana, unafanya vizuri. Sasa una maamuzi mawili. Kweli kutambua nguvu alizo za kufanya hayo mazuri, uwezo au hekima imetoka sio kwako, hukuzaliwa navyo, ilitakiwa umrudishie Mungu. Lakini pia unaweza kusema ni mimi, nimeenda shule, ndio maana na nini. Hapo ndio uovu. Kwa lugha nyingine, uzuri wako umekuharibu. Lakini je, Mungu aliumba uharibifu? Mungu aliumba uzuri, hakuumba uharibifu. Ila sasa ni namna ambavyo tunauitikia uzuri wa Mungu, ndio uhuru tuliopewa. Tunaweza tukautumia vizuri, tukamsifu Mungu, tukaurudisha. Na unajua ukirudisha kwa Mungu uzuri alikupatia, ule uzuri unarudi tena. Ulishaona Yesu anavyopokea kutoka kwa watu samaki watano na mikate mitano samaki, mikate mitano samaki wawili, akipokea watu si ni vichache, akavinyanyua kwa Mungu, akiwarudishia ni vingi.
Mikate yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu alitarajia sisi mazuri yote tunayompatia, aliyotupatia, kwa sababu ile mikate imetoka kwake, lakini tukamrudishia asante, ibariki, inarudi kwetu ikiwa inatubariki zaidi. Yaani huyu malaika angebarikiwa zaidi na zaidi, angezidi mpaka sasa hivi kuwa mzuri mzuri zaidi kama angekuwa anaweza kurudisha sifa anazozipokea. Sasa wachuuzi wakamharibu, wafanyabiashara wale watu ambao walikuwa wanamsifia wale walikuwa huko, wewe ndio mwenyewe, hao akaona ni zangu, uhuru. Lakini hata sio tu huyo malaika, huu uasi sawa ulionekana mbinguni, lakini hata duniani ulionekana pale ambapo tunaona katika Mwanzo sura ya 3 ya kwamba
Pasa natamani tuweke kituo hapo kwanza, ili tukirejea tena tutaanzia hapo.
kituo.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakushukuru kuendelea kuwa pamoja nasi, na sasa tunakwenda kupumzika kidogo, na tukirejea tutajikita katika mada yetu mezani. Usiondoke, baki nasi.
Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na nikukaribisha sasa tuendelee kusikia namna kanisa la Waadventista wa Sabato linaamini juu ya pambano kuu. Mada yetu mezani tunaangazia uasi na uovu ulivyozuka katikati ya uhuru na uchaguzi.
Na uchaguzi.
Na kabla ya mapumziko tulikuwa na kipengele kidogo ambacho tulikuwa tunazungumza, na mimi nikamuomba Pastor Enos Mwakalindile atufafanulie zaidi kwamba je, huu mpango mkakati wa Mungu kuandaa kila kitu alitaka tujifunze nini? Kwa sababu tulishaangalia kwamba je, inamwacha kuwa salama dhidi ya wema. Sasa tuangalie huu mpango wote ambao tayari aliuona mbele na akauacha, anataka kutufundisha nini hapa?
Anataka kutufundisha kwamba uhuru ambao Mungu ambao ametupatia ni uhuru kweli, sio uhuru bandia. Kwa hiyo alijiandaa mapema kwamba hawa watu nimewapatia uhuru. Ehe, ikitokea hivi nichukue hatua gani? Sio kwamba amepanga kwamba tuchague dhidi yake, tumwasi. Lakini uhuru aliotupatia ulikuwa ni halisia kabisa, tungeweza kuchagua kumpinga pamoja na wema wote aliotuonyesha.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nasema hiyo yote aliyoyaona mbele na kuanza kujiandaa inaonyesha kabisa huyu Yesu, Mungu hakuwa anaigiza kutupa uhuru, alitupatia uhuru ambao ni uhuru kweli.
Ndio.
Malaika walipewa uhuru huo, wanadamu pia walipewa uhuru huo. Tunaposoma katika Mwanzo sura ya 3 wanapoambiwa mnaweza kula, sura ya 17, mnaweza kula matunda yote isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na tunaona nyoka anapotajwa katika Mwanzo sura ya 3 aliumbwa akiwa mwerevu.
Ndio.
Bwana, kwenye swali lako fulani ulilouliza, Mungu hakuumba nyoka mdanganyifu. Mungu aliumba nyoka mwerevu, ila aliyetumia uwerevu wake vibaya, badala ya kuwafundisha. Maana uwerevu ni hekima, si ndio ya Mungu? Na mwenye hekima si mmoja, ndio Mungu mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo huyu nyoka kwa lugha nyingine alikuwa ana hekima ya Mungu. Kwa hiyo alitakiwa kuitumiaje? Kuwahekimisha wanadamu Mungu anayoyataka. Lakini akatumia uwerevu wake vibaya kudanganya watu kwenda kufanya vitu ambavyo Mungu hapendi. Kwa hiyo ni uhuru pia tunaona katika Mwanzo sura hiyo ya 3.
Ndio.
Mwanadamu pia alikuwa na uhuru wa kusikiliza ya Mungu au asikilize ya nyoka anayedanganya. Uhuru ulikuwa ni halisia namna hiyo. Sasa kwenye swali lako la msingi ambalo nimelijibu kidogo kwamba uhuru ulikuwa ni halisia, ndio maana aliweza kujipanga pia, ikitokea wametumia uhuru huu kinyume changu nifanyeje?
Ndio.
Sasa kuna swali hapo ambalo msikilizaji labda anaweza kujiuliza, uhuru ulikuwa na thamani gani kiasi hicho hadi Mungu mwenyewe aanze kujipanga au apatie, alafu aanze kujipanga kulipa gharama? Mungu ni upendo. Upendo ni uhuru. Kama kweli wewe unampenda mke wako, utamwacha uhuru aitikie upendo wako au asitikie. Lakini kama utamuweka ndani ya geti, komeo kibao, mbwa mkali, asikutane na mwanaume yoyote. Watu wanaanza kusema huyu jamaa hajiamini. Alafu mke mwenyewe anaweza akaanza kusema hivi, huyu kweli ananipenda? Sawa, ananilinda na nini?
Anaingia shaka.
Au ana mambo yake pia ambaye hataki niyajue. Na imekuwaje sasa? Kwa hiyo unazusha maswali zaidi kadri unavyombana mtu nani.
Maswali mengi.
Kwa hiyo Mungu ni upendo. Alafu pia asingependa ukimbana mke wako namna hiyo, kwa lugha nyingine, hutajua kama anakupenda au hakupendi. Maana hana mtu wa kumshawishi tofauti na wewe. Lakini kama anakutana na wanaume na bado anarudi nyumbani, anakupikia, anakupenda. Unajua kwamba anakupenda, kwamba anakutana na macho yale anayoita barabarani, anakutana na vishawishi, lakini bado ananiita mume wangu.
Bado anaita bwana wangu.
Mm.
Hapo unaweza ukafurahia hata kuitwa hivyo kuliko mtu ambaye hana uchaguzi isipokuwa kukuita tu bwana wangu. Sasa Mungu ni pendo, anafurahia viumbe vilivyo huru ambavyo ameviumba kwa sura yake, kwa upendo wake.
Mm.
Viitikie upendo, maana Mungu naye pia ni upendo, ana hiari, sio kwamba analazimishwa kupenda, ana hiari, amehiari kutupenda.
Mm.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa, si kwa kulazima, kwa hiari yake mwenyewe, hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na nini? Na uzima wa milele.
Na uzima wa milele. Amen. Pastor, asante kwa kutufafanulia hilo, lakini umezungumza sana bali ya uhuru. Huu uhuru.
Uhuru.
Anasema uhuru wa manyani. Kuna ako karuga kwamba ukimwacha nyani ama ukimchekea nyani utavuna mabua.
Uhuru wa manyani.
Lakini pia anasema kwamba mpe pesa mtu utafahamu tabia yake, ama mwache mtu huru utaifahamu tabia yake. Nataka kujua labda makusudio. Je, kulikuwa na mipaka yoyote? Kwa sababu hata sisi uhuru wetu una mipaka yake. Labda utuweke bayana kwamba mipaka ya huu uhuru ambao Mungu alikuwa anauweka labda ilikuwa ni ya namna gani?
Mwanzo sura ya 2:17 tunaona mipaka. Tunaposoma Mwanzo 2:17 sio mbaya tukirudia tena na tena.
Mm. Mm.
Walakini kwanza matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda mti huo utakufa hakika.
Mm.
Matunda ya mti wa mema na mabaya
Mm.
Mungu alikataza, ila alisema matunda ya miti mingine yote mnaweza kula.
Mm.
Na ujue alipanda pia katikati mti wa uzima ambao
Anzia mwanzo wa kwenye mazingira yale ya pambano, kwa sababu kule ndo uhuru wenyewe.
ndio hapo hata kabla ya pambano kutokea.
Ndio.
Lugha hii ilikuwa inamaanisha nini?
Mm.
Ilikuwa inachora mipaka kwamba mnaweza kufurahia mema yangu yote niliyoyaumba ikiwa kama mtasalimisha uhuru wenu wa kuchagua, wa kujichagulia mema na mabaya.
Mm. Mm. Mm.
Badala yake mkatumia, mkajisalimisha kwangu niwachagulie mema na mabaya.
Mm.
Mungu ukisoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 na 23 anajua mema na mabaya.
Ndio.
Unajua anajua mema na mabaya.
Mm.
Maana pale tunaambiwa alipokula matunda mti wa mema na mabaya, anasema basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alijua lipi ni jema, lipi ni libaya, lipi ni wakatalie watoto wangu, lipi ni wapi. Kama ambavyo wewe pale nyumbani unajua sukari ni mbaya, mtoto akila nyingi na mtoto akila matunda haina shida, mboga mboga haina shida.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumwambia usilambe sukari, ile utakayopata kwenye chai tu inatosha na nini.
Mm.
Lakini mtoto akasema naweza nikajiamulia, nitajiongezea sukari hata kama mama amepika pale, mimi nitaongeza hata vijiko viwili vitatu. Mwishoni mtoto huyo atapata matatizo. Kwa hiyo mipaka, kwa lugha nyingine mtoto unamwambiaje?
Mm.
Nina hekima kukuzidi, jifunze kuniamini na kuruhusu nikuongoze.
Mm.
Alafu anapochagua kukuamini na kuongozwa na hekima yake, anafaidi mema.
Mm.
Anapojiamini na kusema nitajichagulia, anajiharibu. Malaika wa mbinguni yule mzuri alijichagulia mwenyewe aitikiaje sifa anazopokea za uzuri aliyopokea, akasema ni zangu.
Mm.
Wakati kwa kweli Mungu naye aliwahikimisha kwamba mnatakiwa kurudisha sifa kwangu. Msikizing'ang'ania zinaharibika. Ushaona ile mana ya kule jangwani wanaweza walikuwa napewa, ukiitunza inaharibika, kama zile siku zingine inaharibika.
Mm. Ndio. Mm.
Baada ya kurudishia, kuitumia, kumrudishia Muumba. Labda niseme tunatumia vizuri uhuru tuliopewa na Mungu tunapomchagua Yesu, kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapomchagua Mungu kama baba yetu, anajua mema kuliko sisi.
Amen. Amen.
Unajua kwa nini wakati mwingine tunasumbuka sana, tunakuwa na maswali mengi, Mungu ni mwema, si mwema na nini? Kwa sababu tuna definition yetu, tuna maana yetu ya wema na ubaya. Kwa hiyo tunampima Mungu kama katika rura, lakini rura gani? Rura ya akili zetu wenyewe, kwamba kwa vyovyote wema ni huu, ubaya ni huu, upumbavu ni huu, hekima ni huu. Lakini nani anayedefine mema na mabaya? Nani anayeainisha mema na mabaya ni yapi kama si Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu haulizi sana werevu, Mungu anauliza sana unyenyekevu. Unyenyekevu
Ndio.
kutoka kwetu,
Na nitakurudisha kwa ile swali la maswali ambayo tunajiuliza kulingana na akili zetu wenyewe.
ambayo sasa inatakiwa tujiangalie sana.
Ambayo ndio, lakini inachagiza uelewa zaidi kwamba la tunamjifunza Mungu huyu ambaye tunajaribu kutafakari kwamba imekuweje kwamba haya yote yakafanyika hivi. Lakini hatutoki nje ya mada, tunajifunza ili pambano kuu. Na sana sana uasi na uovu ulivyozuka katika uhuru na uchaguzi. Sasa mnaweza ukatafakari kwamba ina maana huyu Mungu anamuumba mwanadamu, anampatia uhuru ili aingie katika upotevu.
Ili afaidi maisha, ili autumie uhuru huo kuchagua hekima,
Sasa manake
kumchagua Mungu amuongoze katika hekima yake na mema yake. Hilo ndio kusudi. Swala ni intention. Kusudi la Mungu ni lipi? Kusudi la Mungu lilikuwa sio kwamba malaika yule mbaya amempamba namna hiyo ili amharibu. Mungu hajaribiwi na maovu. Tumesoma maneno hayo katika Yakobo. Mungu wala hamjaribu mtu mwovu. Unajua swala ni imani sasa. Hivi Mungu alikuwa na makusudi mazuri au mabaya? Sasa Biblia inasema alikuwa na makusudi mazuri. Bwana Beni, unamwamini Mungu alikuwa na makusudi mazuri? Unaamini Mungu ana makusudi mazuri kukupatia afya njema? Lakini vipi kama utaitumia afya hii kupiga watu? Unaona una afya nzuri bwana, kama kutumia kupiga watu, watu wanaanza kusema Mungu kwa nini alimpatia nani afya nzuri misuli namna hiyo anatupiga? Hapana, alikuumba vizuri, hiyo misuli hiyo uitumie kutetea wanyonge au kumtumikia kwa nguvu zako zote na akili zako zote.
Asante sana Pastor.
Bwana,
Ninakushukuru sana kwa maana umetufungua macho na kutupatia uelewa zaidi. Japo haya masomo ni mapana sana ambayo yanahitaji imani, lakini Roho Mtakatifu pia afasiri ili uweze ukaelewe, maana si vita ya damu na nyama.
imani akufunulie
Kwa kama ni inahusu akili, basi lazima Roho Mtakatifu awe pale kukusaidia ili uweze kuelewa.
inahusu hapa. Amina kabisa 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 kabisa.
Mpenzi mtazamaji, tunaelekea kuweka nukta sasa, maana muda wetu umesonga sana na tulikuwa tumejikita katika pambano kuu na kuangalia uasi na uovu ulivyozuka katikati ya uhuru na uchaguzi. Natumai umefuatilia kwa makini na umepata kitu fulani ambacho kitakusaidia kuelewa pambano kuu tunalolizungumza hapa. Na hapo tunaweka nukta, nikikutaka uendelee kufuatilia vipindi vingine vinavyoendelea, lakini nikukaribisha tena katika kipindi kingine cha Funguo za Matumaini siku na wasaa kama huu. Mungu akubariki, endelea kubaki na Hope Channel Tanzania.